Pia tunashukuru washabiki wa Tanga wametupokea vizuri, wametusupport kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho na tumefanikiwa kutoa kikombe cha Azam Federation.
IBRAHIM Bacca mchukua sasa hivi
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nisio mchoyo wa fadhila, lakini pia nishukuru labda wananchi ambao wanatusupport sehemu mbalimbali, wamekuwa ni chachu ya ushindi kwetu, lakini pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kuwa na performance nzuri, kuwa na umoja, kuwa na kila kitu katika uwanja, nje ya uwanja, mazoezini. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia vikombe vyote hivi.
Bacca, tuambie Mayele aliwapa ujumbe gani kama wachezaji, kwa sababu atakosekana, lakini pia ni sehemu ya timu.
Kikubwa wao wametuambia sisi ni wachezaji wakubwa. Wao wameondoka lakini wameweza kutuamini sisi na sisi tumewambia hatuwezi kuangusha. Tutachukua kama kwetu ni challenge, lakini kikubwa hatuwezi kuangusha na Mungu atujalia tumeweza kutoa ubingwa.
Na kwako Bacca, msimu wako unalizungumziaje na unajipangaje kwa ajili ya msimu ujao?
Asante sana. Kwa kweli ni jitihada zangu binafsi, lakini pia na ustamilivu wangu, sababu nacheza mashindano makubwa na kukutana na wachezaji wakubwa. Kwa kweli ni ustamilivu pia na kupambana kwangu ndio ambao watu wanakiona wanachofanya, sio?
Tarajie nini msimu ujao?
Tarajia vizuri zaidi ya hapa, hususan katika mashindano ya kimataifa tulipofikia. Mungu atujalie malizia tulipofikia inshallah. Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.